Barabara kabisa ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo natazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu sana, tuandamane kwa takriban nusu saa hivi nikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Jina langu ni Suleiman Yeri. Na muungano wa majaji nchini umelaani vikali uamuzi wa kumwondolea walinzi Jaji Lawrence Mugambi kufuatia uamuzi wa kifungo cha miezi 6 korokoroni kwa kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli. Akizungumza mjini Kisumu, rais wa muungano huo Patrick Otieno ameitaja hatua hiyo kinyume na katiba inayoweka wazi ofisi ya jaji na kutishia utekelezaji wa wajibu wake wa kikatiba. Chama hicho kimemtuhumu inspekta wa kitengo cha polisi kwa mahakama kwa kuagiza kuondolewa kwa madereva wa jaji na walinzi. Wamemwonya kwa madhara zaidi, ikiwa ni pamoja na kuelekea mahakamani kutangaza hafai kufanya ofisi ya umma.
As we speak here, the judge has neither driver nor bodyguard. We remind Inspector Riri and the persons whose unlawful authority is executing that the services of a driver and security to a judge are not privileges accorded to a judge at the whim of the Inspector General, but constitutional benefits one cannot take away without being seen to affront the Constitution. We take this, and this morning I have seen a statement by the IG. It is misapprehension of the law to allege that the security to the judge is a privilege. It is equally a misapprehension of the law and the fact as we know it that the two officers were called for training because they are not in training.